Shughuli hiyo umekwenda kuhakikisha agizo lako limetekelezwa?
Ndio. Mkuu wa wilaya tunafanya kazi na wajumbe wa mashina ambao na hiyo
Umekwenda kuangalia agizo ulilolitoa limefanyiwa kazi?
niliwauliza wakazi pale, wakasema kwa kweli siku hizi hizo huduma huwa haziendelei.
Hizo huduma zinaendelea haziendelei? Mama,
Naomba kwamba mtendaji hatakuwa na majibu sahihi kwa sababu si mtendaji hajaenda.
kwa sababu hajaenda.
Malalamiko mara kwa mara huwa anampa mwenyekiti wa serikali za mtaa. Niko safarini, nimepigiwa simu na raia wanaonizunguka.
Mwenyekiti yuko wapi? Yuko wapi mwenyekiti? Ngoja mama. Yuko wapi? Njoo hapo. Bunju oye! Mwenyekiti, swali langu moja.
Naam.
Hiyo huduma inaendelea haipo?
Huduma ipo kinyamela nyamela, inaendelea.
Inaendelea. Kwa nini nyinyi mnatoa maagizo kwamba kitu kisimamishwe alafu kinaendelea na nyinyi hamchukui hatua?
Juzi baada ya kupata lile tatizo, nikawasiliana na mtendaji alikuwa amesafiri, nikamwambia barua uliyoitoa ya kusimamisha inasemekana tatizo linaendelea. Kwa hiyo baada ya kurudi tunataka kuchukua hatua kuhakikisha kwamba halipo.
Mtendaji, mpe maiki hapo. Wewe mzee, si umesoma?
Ndio.
Kwa nini unashindwa kusimamia maamuzi yako?
Mimi nasimamia maamuzi, ila nadhani walivunja makubaliano. Ilikuwa likizo
Nisikilize bwana wewe. Sikiliza, ukitaka kuwa kiongozi mzuri, ngoja nikufundishe vizuri. Ukitoa maagizo, simamia yatekelezwe. Vinginevyo hutoshi kuwa mtendaji kwenye wilaya yangu. Kwa sababu hatutaki watendaji ambao wanakwenda kama bendera. Matokeo yake mimi mkuu wa wilaya naulizwa swali la kwako wewe, hili swala si la kwako. Hili swala si la kwako.
la kwangu mkuu wa wilaya.
Sasa wewe uko tayari mshahara wako ukatwe ili nilipwe mimi hiyo miezi nitakao kwenda kutatua hilo tatizo?
Unajua mkuu wa wilaya?
Nijibu. Uko tayari mshahara unaolipwa wewe nilipwe mimi ili nifanye na kazi za mtendaji wa mtaa?
Hapana.
Sasa kwa nini unataka kuchukua mshahara alafu kazi hutaki kufanya? Kwa sababu hiyo ni kazi ya nani? Ya mtendaji wa mtaa. Si unalipwa mshahara mzee?
Ndio.
Sasa kwa nini usifanye kazi ambayo mshahara unalipwa? Sasa kuanzia kesho sitaki kuona hicho kitu. Maamuzi uliyoyatoa nendeni na mwenyekiti mkayasimamie.
Sawa.
Mkitaka mgambo wapo, mkitaka polisi wapo. Haiwezi kuwa serikali inafanya maamuzi alafu hayasimamiwi. Alafu tunakuja kuulizwa sisi maswali. Vinginevyo utakuwa hutoshi. Na nitamwambia mkurugenzi akutoe pale. Nakupa 3 days kamalize hilo tatizo pale.
Sawa.
Tuendelee na mtu mwingine.